Vinawekwa chini ya ardhi, vinasababisha hata laana, mikosi na balaa kwenye hilo eneo. Nimezunguka maeneo mengi sana na ninakuambia hivi kwa ushahidi. Na hata nilikuwa eneo moja Lindi, nilikuwa ninahubiri kipindi fulani, nikaonyeshwa mtu mmoja ameweka mtu ndani. Sasa Mungu akanipa neno la maarifa kwamba nizungumze lile neno, nikawa naonyeshwa yule mtu amemweka mtu ndani. Sasa kilichotokea, Mungu akasema kwamba akitubu Bwana atamfungua na kumsamehe. Unajua kuna watu wanafanya ushirikina, na Mungu amesema kwenye Walawi 19:31, msiwaendee wenye pepo wala wachawi kutiwa unajisi na wao. Yaani ukienda kwa wachawi na wanayepandisha majini unasababisha nchi kulaaniwa, familia kulaaniwa. Ina maana, ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli katika ile Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 9 hadi 14, Mungu alikuwa anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, anasema utakapokwisha kuvuka kuingia katika nchi ya akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kufanya mfano wa matendo ya mataifa yale, maana walikuwa wanaendea Wakanaani. Anasema asionekane mtu yote apitishaye mwanaye katika moto, maana Wakanaani walikuwa wanatoa kafara za watoto wachanga kwa ajili ya mungu wao Moleki, na ndio ilikuwa kawaida. Hata leo unaona wengine wanatoa kafara kwa ajili ya utajiri na pesa. Nisikilizeni wa Tanzania, unapoua watu, ile damu inapomwagika laana. Kumbuka Kaini alivyoua, kuna watu wamepoteza roho za watu, kwa hiyo nchi inalaaniwa. Na ndio maana sisi kama watumishi wa Mungu, wahubiri, tunapofika mahali lazima tukomeshe mauaji ya kichawi na kishirikina. Hata kama damu ilimwagika, lazima iondoke hiyo laana. Na ndio maana nimesimama hapa kuwakilisha kama mtumishi wa Mungu, Bwana aliyenituma kwa ajili ya mji wa Dar es Salaam. Ikanamasekerebo. Akaambia sionekane mtu apitishaye mwanaye katika moto, wala sionekane awaombaye wafu, wala mchawi, wala apandishaye pepo, wala alogae. Maana mtu atendaye matendo ya jinsi hiyo ni chukizo kwa Bwana, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kufanya hayo. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Hayo ni maagizo ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya dunia hii. Asionekane mchawi wala apandishaye majini wala alogae. Na ndio maana tunatangaza kwa ajili ya nchi hii, hatutaki kuona wachawi wala majini wala mapepo. Watu wamtumikie Mungu wa kweli. Iko raba seke. Hebu sema asante Mungu wetu. Nyanyua mikono juu, nataka nikaombe. Robo sandarabaka. Na wewe utakuwa unaomba kimoyomoyo, na mimi nakutangazia kama utaendelea kuloga utazikwa mapema, utazikwa. Na hili ni neno la kinabii kwako. Na kama una tabia ya kuloga acha. Kama unachukua hela za watu majumbani kwenye maduka acha, utaaibika, utafedheka. Nataka acha mtindo wa kutupia watu majini na mapepo. Acha kuloga biashara, acha kuloga kazi, acha kutupa magonjwa juu ya watu. Nyanyua mikono juu na utakuwa unaomba wakati mimi ninaomba. Kama uko omba kwa lugha yoyote, hata kama hujui kuomba, wewe tamka Mungu nisaidie. Hata kama hujaokoka wewe sema Mungu nisaidie, Mungu niponye nchi hii. Tunaomba kwa ajili ya jiji ya Dar es Salaam, kumejaa washirikina hata wa kisasa. Nyanyua mkono juu. Baba, katika jina la Yesu ninaweka Bwana Chamazi Vigoa mikononi mwako. Angalia Chamazi Bwana umeichagua kati ya maeneo mbalimbali ambayo Mungu umetaka yabarikiwe. Baba, angalia ardhi ya Chamazi, kuna wengine wamemwaga damu za watu wasio na hatia, hiyo damu inalia. Kwa jina la Yesu ninaomba neema yako jioni ya leo. Ninasimama kinyume na uchawi katika eneo la Chamazi Vigoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yote, uchawi wote uliomwagwa, ulio barabarani, ulio kwenye majumba katika mji wa Chamazi, ninang'oa kila uchawi, ninang'oa kila ndumba, ninang'oa kila maagano, ninang'oa kila majini yaliyoko kwenye mitungi, yaliyoko kwenye majumba. Kwa jina la Yesu ninaharibu kila uchawi, ninaharibu kila ushirikina.
Ninaharibu kila majini, ninaharibu kila ushirikina katika mji huu wa Chamazi Vigoa kwa mamlaka jina la Yesu. Ninasimama chini ya ardhi hii, nasimama kinyume na mamlaka za waganga na mamlaka za wachawi. Ninakomesha uchawi yoyote atakayepaa katika anga hili kuanzia leo, ninamdondosha, ninamfedhesha atakayeruka kwa mamlaka ya jina Yesu. Anga lote na mwaga damu ya Yesu, anga yote na mwaga damu ya Yesu. Asiwepo mtu akwenda kufungua milango, akienda kufungua akutwa hapo hapo asubuhi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu natangaza jeshi la malaika likakamata wote wanaofanya uchawi na ushirikina katika mji wa Chamazi. Kwa mamlaka ulionipa ninakamata kila nafsi ya waganga na wachawi, ninawakamata kwa baada ya kutubu. Wanaposikia maombi haya wakakutane na mkono wako, wakakutane na uwezo wako siku ya leo, wakaokoke, wakutane na nguvu ya Mungu. Na achilia nguvu ya Mungu, na kamata Roho Mtakatifu, fanya msako juu ya wachawi na waganga, wakajisalimisha sasa siku ya leo. Yesu, fanya msako, tembea majumbani, wanafuga majini wote, tembea wapige majini, yawapige mashetani, wakimbie waje hapa kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto kwenye biashara, moto kwenye majumba, moto kwenye ardhi, moto kwa jina la Yesu. Hao wote nawaleta mahali hapa tubu, waje wamjue Yesu, wamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Hebu piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Ora mashekereboria. Mwambie Yesu, hii ndio kazi tuliyopewa. Kaa sasa, kaa sasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtaona kinumbwenumbwe. Nilikuwa ni juzi niko Masasi, Roho Mtakatifu akaniongoza kuomba maombi. Baada ya siku tatu nne, wakaanguka wachawi, wakakamatwa. Walikuwa wanaenda kuanga. Wale kwenye mitandao wanaweza kaona hii ndio kazi tuliyopewa. Tunataka watu wawe raia wema. Nilisema hawa ni magaidi wa kiroho, waganga, wachawi na waabudu shetani. Hawa ni magaidi, tunakaa nao, tunaishi nao, tunakula nao. Sasa tuwezi kukaa na magaidi wa kiroho, tunataka wawe raia wema wanempenda Mungu wa kweli. Robo sekerebo. Leo nina ujumbe huu jamani, ndivyo nilivyopewa na Bwana. Fedha haiokoi, fedha haiokoi, fedha ina ukomo. Fedha unahitaji, lakini ina ukomo wa kutatua matatizo. Fedha unaenda nayo hospitali, lakini ina ukomo wa kuponya. Ndio maana kuambia nini kitakachokuokoa jioni ya leo. Marko 5:25 hadi 34. Nitakuwa ninaruka. Haiondoi dhambi fedha, haifukuzi pepo wala wachawi, yaani haisaidii, ina ukomo wa kutatua matatizo. Unaweza ukawa na fedha ukagaragazwa, hata mimi niligaragazwa. Unaweza ukawa na kila kitu lakini dhambi inakutafuna. Sasa nikuonyeshe njia gani itakayokusaidia wewe. Marko 5:25 hadi 34, nitakuwa ninaruka. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu nafsini mwake kwamba amepona msiba ule. 32. Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. 34. Akamwambia, binti yako, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Fedha haiokoi. Fedha ina ukomo wa kutatua matatizo. Nizungumze kidogo mahangaiko ya watu wa dunia katika kipindi hiki cha siku za mwisho. Kuna mahangaiko makubwa ya watu duniani, na shetani alichokifanya, kuna mambo mawili ambayo sasa hivi anayafanya duniani. Naomba unisikilize. Kwanza Anakamata uchumi, anakamata fedha. Nisikilize, kwa sababu anajua kwenye fedha ndio kwenye majibu ya wanadamu hapa duniani. Hata mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote, Suleiman. Lakini katika maeneo ya dunia kwa sehemu, yaani hakuna kila mtu hapa sasa hivi duniani kote mtu anawaza atakavyokuwa tajiri, atakavyokuwa bilionea, atakavyokuwa na pesa. Hata wewe pamoja unafanya shughuli, unawaza utakavyokuwa na nyumba nzuri, utakavyokuwa na gari nzuri. Hilo ni jambo jema sana, lakini nisikilize, nisikilize. Kila mtu sasa hivi anawaza pesa. Sasa hivi kila mmoja anawaza pesa kwa namna yoyote, ataitafuta pesa hata kwa kutoa kafara watoto wake. Ndio maana leo baadhi ya Watanzania wengine wanajiunga na vikundi vya siri vya waabudu shetani, watoa kafara. Hawa wapo hata Dar es Salaam wamejaa. Sikilizeni Watanzania. Ndio maana watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa wachawi kutafuta utajiri. Lakini kwa nini? Kwa sababu maisha yamebana. Na hii ilitabiriwa kwamba siku za mwisho hali itakuwa ngumu, na lazima unabii utimie, kwa sababu Yesu yuko karibu kurudi. Uchumi hautakaa kamwe ukae vizuri. Tunakoelekea ni kubaya zaidi. Sasa ufanyeje? Ndio maana kuambia kwamba fedha ina ukomo wa kutatua tatizo. Fedha haiokoi. Hata kama ni bilionea, unanisikia? Hata kama ni trilionea, nataka nikwambie wako mabilionea, wako matrilionea wamelala vitandani, wameenda India kutibiwa na fedha zao,